Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mpenzi mtazamaji wa Saa TV, ni TJ4G. Sikia leo niko kwenye mazingira mazuri, natembelea school na kuja kuongea na mchezaji wa school tuweze kujua mengi zaidi, kwa sababu soka analiweza na mpira anaucheza. Huyu akikosekana kwenye timu ya school anakuwa anapoteza kiungo kikubwa sana. Tukawa kudadisi mechi ya jana ya Club United pamoja na ABN Simba, tuweze kujua mechi kama mechi ilivyochezeka, ilikuwa kihalali na bao ambao walipata ni halali. Bwana atatuambia machache kwa yale ambayo yeye anafahamu kwa siku ya leo. Mambo vipi?
Shwari blaza.
Kwa majina?
Naitwa Yusuf Yahaya Mzaa, boy from Asku.
Tuambie mechi ambayo ushashuhudia mbili za Asku, za Comrades, sio za Asku, za Club United. Wewe kama wewe unaweza kudadisi vipi zaidi mpira wao uko vizuri, mkikutana nao mtafua dafu kweli?
Labda nikwambie kitu blaza. Kwanza ambaye umekutana naye hapa ni mchezaji OG, hujakosea.
Ndio.
Kwa mimi sio mdadisi kiufupi. Labda kusema niongelee kuhusiana na mechi zilizopita za Astra na wapinzani majirani.
Wapinzani wenu majirani wewe. Watani wa jadi.
Wale sio watani wa jaji wale.
Kuna wengine tofauti na wale?
Wapo.
Nani?
Abe diwani ila sio hao.
Wako mbali, wako mbali. Hao ndio majirani hao.
Bro, unasikia blaza, nikwambie kitu sawa. Wewe ukisema kwamba kwanza kutulinganisha na wale sisi, wale ni watoto zetu wale. Sisi tunawapigaga nenda rudi. Kwa hiyo si wale haiwezekani blaza.
Kwa hiyo ABN ndio mpinzani wenu.
Kwa sababu yule anatufungaga sisi tunamfunga. Kwa hiyo ni hivyo yani, si unajua.
Sasa yeye anampigaga ABN nenda rudi.
Kweli.
Mechi ya jana akamtandika moja.
Tunajua kwamba alimtandika moja, lakini ile goli ukiangalia lilikuwa la utata fulani hivi kama ukiangalia fulani na wewe.
Kwa hiyo nataka kusema sio la halali.
Ile goli sio la halali kwa sababu lingekuwa la halali blaza, wewe mwenyewe ungeshuhudia na sisi mwenyewe ni mtangazaji, sawa.
Bwana, kwa mara ya kwanza Club United imetoka kwenye makundi kwa sababu wameshakuwa nafasi nzuri. Wanaongoza na nafasi ya kwanza kwenye kundi lao lile, alafu wakiwa na alama 4. Wanasubiria mechi ya leo kati ya R1 na Power Boys, ambaye atakayepiga atakuwa na nafasi ya pili. Tuambie wewe kama wewe, mkikutana nao kwa mfumo ambao wanatumia itakuwaje?
Labda niseme kwa mara ya kwanza mimi kukutana nao wale mashikaji nilikuwa nahofia sana kiufupi, mimi kama mimi ya fullback ya pale katikati midfield nilikuwa nahofia sana, lakini hata wakija na mchezo wa yoyote ile, yani aina yoyote ile, mimi kwangu mimi siwezi nikatetereka sasa hivi kwa sababu mimi namwamini teacher, anatufundisha vizuri na tunaimarika vizuri sisi kama wachezaji ya kama msosi tunakula na tunazidi kukomaa.
Unajua na wenyewe wamesajili, afu wamepiga mazoezi ya kutosha mpaka wanakuja kumtoa ABN kwa bao moja na kuja kugawa mechi moja moja na R1. Wako vizuri.
Ndio naamini wako vizuri kwa sababu na wenyewe ni wachezaji, lakini kwetu sisi hawezi akafua dafu bro. Hata kama tukikutana nao sasa hivi, yani hata kama mimi nikipungukiwa mimi nisiwepo pale, wengine wakiwepo lazima tuwafunga kwa sababu wale pale hawana mchezo wa kutuzidi City, wa kusema kwamba wanaweza ka focus sana kutuhusu, hapana.
Tuambie kuhusiana na swala zima la kadi ambayo alipewa golikipa wa klabu baada alishika mpira ule moja kwa moja katoka, hakuna njano hakuna nini, katoka kadi nyekundu. Ilikuwa ni halali?
Ilikuwa ni halali kwa sababu inaonyesha kama vile goalkeeper hana mafunzo yote ya goalkeeper. Kwa sababu goalkeeper ambaye ana mafunzo hawezi akafanya vile alivyofanya yeye. Kwa sababu kutokana hana mafunzo ya golie ndio maana akafanya vile.
Kwa hiyo haijawahi kutokea kwa siku.
Unasikia blaza? Subiri nikwambie kitu sawa. Ile pale zikatokea kwenye timu yetu kwa sababu si ticha yetu ipo imara sana. Ni Gabo Ines unamjua? Unamjua. Kwa hiyo ile inaweza akatokea kabisa. Yaani ile ikitokea hata yule mchezaji akirudi hapa ticha anaweza kumfukuza kwa sababu atakuwa kabla amemwaibisha fulani hivi yani.
Ikaja ikatokea afu mechi wa siku na klabu
Ikaje ikatokea. Na Club United ikatokea vile.
kumtoano, kipindi cha mtoano mkakutana wote.
Blaza, ikitokea vile nitafute mimi nakupa hata 100,000 ikitokea vile.
Basi neno moja kwa Club United ambao wamefuzu kwa mara ya kwanza toka wapande daraja kutoka kwenye makundi.
Wale pale sasa nikaombea mema kwa sababu kwanza wale ni wapinzani wangu. Kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia wazidi kupigwa siku zote, hata kama kifuzo hapo mbeleni wafungwe tu. Sasa nikaombea mema hata siku moja.
Wafungwe tu.
Kwa sababu siwapendi hata kidogo yani. Kwa sababu ukisema no Club United mimi nakuwa sitaki, sitamani hata kuisikia katika masikio yangu.
Haya bana sasa. Yaani natamani hata makazi haifungie moja kwa moja sionekane.
Wa blaza.
Yaani siwepo hata tena kamili.
Yaani mimi ningekuwa na uwezo wa kusema kwamba kufuta kile kijiji. Sawa, nikinunue kile cha kwangu, alafu nifukuze watu wote, mimi ningewafukuza wote alafu nikawatoa mle kile kijiji. Nikaweka watu wapya wengine.
Haya bana, asante kwa muda wako.
Haina shida bana.
Tarajia nini mechi ambayo unakuja? Mtafanya vizuri?
Tutafanya vizuri kwa sababu tunajiandaa fresh na mazoezi na tunakaza, na pia tunazidi kumshukuru ticha wetu kwa kutupa mazoezi yaliyoko imara, tunazidi kuimarika.
Na pia na bodi yetu mpya ambayo imeingia inatufanyia vizuri, tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Haya bwana, hata subiri tuone mechi mtafanya nini. Itakuwa tarehe ngapi?
Na hisi kalenda haijatoka, lakini tunasubiria mzunguko hapo ukiisha, afu ndo tujue kalenda ni lini.
Umetoka nafasi ya pili?
Basi tupo kinara pale.
Nafasi ya kwanza. Mtakutana. Ingekuwa nafasi ya pili mngekutana na klabu.
Blaza.
Kwa sababu klabu inaongoza nafasi ya kwanza, nyinyi nafasi ya kwanza.
Sikia sasa nikwambie kitu sasa. Ile bodi pale iliyoko pale kule shirikisho inapenda hela. Kwa hiyo hata tukitoa hela tukutana nao pale, tunashushiwa pale, tunakuwa wa pili pale, kwa hiyo tutakutana nao tu muda wote.
Mtapigwa.
Blaza, hicho kipengele wallahi wa rasuli.
Haya bana.
Yeah.
Na mpenzi mmoja wa Sadi TV, sikia mengi kutoka kwa mchezaji wa ASKU. Bwana, tukutane muda mwingine ni TJFG. Asante kwa muda wako. Chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.